Tunatambua miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amefanya mambo mengi. Wameongea hapa waheshimiwa wabunge kwenye maeneo yao. Amefanya mambo mengi, lakini yapo mambo mengi ambayo ameendelea kufanya, hususan kwenye sekta ya kilimo. Ni kwa mara ya kwanza bajeti ya kilimo imeongezeka mara mbili zaidi tangu uhuru. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa. Lakini tukienda kwenye sekta ya afya, mama ameendelea kuboresha sekta za mama na mtoto. Lakini vile vile ukienda kwenye swala la elimu, bado mama anaupiga mwingi. Kila sekta ameitendea haki. Kwa hiyo sisi kama wana Mbeya tunao wajibu wa kuyaongelea mambo makubwa ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo miaka miwili hii ni miaka miwili ya dhahabu ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuongoza taifa hili akiwa mwanamama wa kwanza tangu nchi yetu ipate uhuru. Lakini vile vile amekuwa mwanamama wa kwanza kuwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo inatufanya sisi wanawake tujivunie hilo kwamba mwanamke aliyepewa dhamana anafanya kazi kwa ustadi wa hali ya juu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhamana yangu ya naibu waziri wa maji, tunamshukuru kipekee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kututua ndoo kichwani. Maji oye! Maji oye! Kwa dhamana aliyompa Juma Hamidu Aweso, na sisi wasaidizi wake tumesema mshikamano wetu, nguvu ya pamoja, kazi za kufanya kwa pamoja tutaendeleza kuhakikisha dhamira safi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inafikiwa. Wakina mama tutaacha kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Maji yanatusogelea kwenye makazi yetu. Lengo kubwa ni sisi wanawake tujidhatiti kwenye shughuli za kiuchumi. Muda tulioupoteza kwenda kutafuta maji, mama zangu, sasa tunakwenda kulima, tunakwenda masokoni kufanya biashara, tutafungua maduka, tutakuwa na shughuli mbalimbali zitakazotujumuisha katika uchumi wa mtu mmoja, wa familia, wa kijiji, wa kata, wa wilaya, wa mkoa wa Mbeya, hatimaye taifa kwa ujumla, tunakwenda kuchangia pato la taifa.